Naomba nifafanue haya masuala yanayohusu mashtaka na mambo yanayohusiana nayo. Jacqueline wa ITV ameuliza wasipojitetea itakuwaje? Na mimi naomba niseme kwa kifupi sana kwamba
Beba basi hapo. Oya.
pengine haitakuwa busara sana kusema wasipojitetea itakuwaje. Tutavuka huo mto tukiufikia. Itoshe tu kusema kwamba leo watapewa haki zao za mashtaka, watapewa siku 14 za kujitetea. Tumesema wazi kwamba watapewa fursa ya kuja kujitetea mbele ya kamati kuu baada ya kuleta utetezi wao wa maandishi. Sasa utetezi utakuja au usipokuja au ukija namna gani itakuwaje? Nikijibu sasa hivi nitakuwa nafanya speculation na si sawasawa sana. Tusianze kutoa majibu kabla hata maswali yenyewe hayajaulizwa. Nikijibu hivi au vile, wenyewe waandishi wa habari mtakuwa wa kwanza kusema tayari hukumu imeshatoka. Tutajibu hilo swali wakati ukifika. Nazungumziaje mkutano wao wa pamoja na press juzi? Mimi sikusikiliza live, nasikia ulirushwa live. Sikusikia live kwa bahati mbaya. Isipokuwa tu kwa kile ambacho nimekisoma katika magazeti ya jana, naweza nikajibu kwa jina moja: diversion. Diversion au kupoteza lengo. Diversion au kupoteza lengo. Lengo ni kwamba wamefukuzwa uongozi kwa kutengeneza mpango wa mapinduzi unaitwa mkakati wa mabadiliko 2015, na una mambo mengi sana ya namna ya kupindua chama. Ndicho kilichowafukuza. Hawakufukuzwa kwa sababu ya taarifa za uongo za PAC. Naomba nirudie tena. Hawakufukuzwa kwa sababu ya taarifa za uongo za PAC. Hawakufukuzwa kwa sababu ya kitu gani kingine? Kwa sababu ya posho. Hawakufukuzwa kwa sababu ya kuuza majimbo yetu ya uchaguzi mwaka 2010. Na naomba nirudie hiyo tena. Hawakufukuzwa kwa sababu ya kuuza majimbo yetu ya uchaguzi 2010. Hawakufukuzwa kwa ajili ya mambo mengine walioyataja. Wamefukuzwa kwa kuandaa mpango wa mapinduzi nje ya katiba ya chama, nje ya kanuni za chama, nje ya mwongozo wa namna ya kugombea uongozi ndani ya chama. Kwa maneno mengine, wamefukuzwa kwa kukiuka maadili ya chama hicho. Sasa hayo mengine diversions. Tuzungumze habari ya PAC, tusizungumze habari ya mhusika mkuu wa mpango mkakati wa mabadiliko. Hatutazungumza habari ya PAC, tutazungumza habari hii. Mashtaka 11 hayatazungumza habari ya PAC, yatazungumza habari iliyoko humu ndani. Kwa hiyo naomba tafadhali, kama mnataka kuwa diverted, zungumzeni hayo. Sisi hatutazungumza hayo, tutazungumza yaliyoko humu. Swala la Bwana Wile juu ya mamlaka ya kamati kuu au ya baraza kuu. Naomba kabla sijajibu hili swali nifafanue kitu kimoja. Katiba yetu imeelekeza hivi: mtu atafukuzwa au kuachishwa uongozi na ngazi iliyompa uongozi. Hiyo ni kanuni kuu. Utafukuzwa uongozi au kuachishwa na ngazi iliyokupa uongozi, isipokuwa kamati kuu inaweza ikamfukuza au kumwachisha kiuongozi au wanachama, mwanachama au kiongozi yeyote kama itaona kuna udharura na kuna haja ya kufanya hivi. Hiyo vile vile iko kwenye katiba yetu. Sasa kama busara zako unazitoa kwenye ile nasema utafukuzwa na ngazi iliyokuchagua, then unaweza ukasema haikuwa kazi ya kamati kuu, walitakiwa wapelekwe kwenye baraza kuu. Lakini ukisoma msahafu huu wote utagundua kwamba kamati kuu ya chama ina mamlaka hayo ya kuchukua hatua kama kuna dharura. Na ndugu zangu, naombeni tu niwarudishe nyuma. Mwaka 2004, miaka 9 iliyopita, aliyekuwa katibu mkuu wa chama hiki Dr. Amani Walid Kaburu aliachishwa uongozi, aliachishwa ukatibu mkuu na kamati kuu ya chama. Mwaka 2007 aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama marehemu Chacha Wangwe aliachishwa uongozi na kamati kuu ya chama. Sitaki kusema kwa sikuwepo 2004 ndio nilijiunga, sina historia ndefu kama baadhi yetu, lakini kwa nyaraka ambazo nimeziona 2007 nilikuwepo, 2004 sikuwepo. Kwa nyaraka nilizoziona, aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama hiki Zitto Zuberi Kabwe alikuwa kwenye kamati kuu 2004 wakati wanamfukuza Mkigoma mwenzake wa Amani Walid Kaburu, na alikuwepo, hii nina ushahidi nayo, na alikuwepo 2007 wakati chama kinamfukuza marehemu Chacha Wangwe. Kama kamati kuu ilikuwa sahihi 2004 na ilikuwa sahihi 2007, ni sahihi 2013. Kwa jibu jingine rahisi, hakuna hoja hapo. Kaka Pius ameuliza haya mashtaka ni nini? Ni yepi? Tumesema yako 11 jamani. Itapendeza tuwapatie wahusika kwanza, halafu kama wataamua kuyaweka hadharani yatakuwa mtayapata. Kwa tusubiri wayapate kwanza, wakiamua kuwapa watawapa, lakini tunadhani ni bora tuwape wao. Tumewapa siku 14 za kujitetea kwa maandishi, tutawaita kuja kujitetea. Hati ya mashtaka inasema jibuni kwa siku 14, na baada ya hapo tutawapa fursa ya kuja kujitetea mbele ya kamati kuu iliyowaachisha uongozi. Baada ya hapo kamati kuu itatoa maamuzi. Tutatoa maamuzi wakati ukifika, na hizi tuhuma zitajulikana, aidha wazitoe wao au tutasema zilikuwa nini kamati kuu itakapokaa na kufanya maamuzi. Nafikiri maswali yangu yalikuwa hayo.
Labda niongezee tu, nashukuru mwanasheria mkuu wa chama kwa kuelekeza na kueleza vifungu vya kikatiba vinavyohusika kwenye jambo hili. Kwa wanahabari ambao mtapenda kufuatilia, maana wengine mnaweza mkasema mnasema tu hakuna vifungu.
Ngoja hamishe mic, hamishe.
Hamisha wote.
Sawa. Sio tu kwa kusikia peke yake, ni vizuri mkafungua katiba ya chama ibara ya 5.4 inahusu kukoma wanachama, ambapo ibara ya 5.44 inatamka bila kuathiri kifungu cha 5.43 cha katiba, kamati kuu inaweza kumwachisha ama kumfukuza mwanachama yoyote kwa utaratibu utakaopangwa na kanuni za chama. Kwa hili jambo limewekwa bayana kabisa katika katiba ya chama kwamba kamati kuu ina mamlaka ya kumfukuza wanachama mwanachama yoyote yule. Lakini pili, katiba imeweka mfumo kwenye ibara ya 6.36 Juu ya mamlaka za nidhamu na mamlaka ya uwajibishaji ambayo ni muhimu sana na yenyewe Watanzania wakafahamu ukweli halisi wa katiba ya Chadema. Viongozi huchaguliwa na ngazi mbalimbali. Naibu katibu mkuu wa chama anachaguliwa na baraza kuu la chama. Mjumbe wa kamati kuu wa kuchaguliwa anachaguliwa na baraza kuu la chama. Katiba ibara ya 63, ibara ya 636A inazungumza ambao wanaondolewa na baraza kuu kwa viongozi wa kitaifa ni wale waliochaguliwa na mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo kifungu hiki kinazungumza kama ni mchaguliwa wa mkutano mkuu wa chama kuondolewa, ndio wanaondolewa na baraza kuu la chama. Mchaguliwa wa baraza kuu la chama mkondo wake ni tofauti na nitaueleza. Na hata kwa viongozi wakuu waliochaguliwa na mkutano mkuu, hapa nazungumzia mwenyekiti wa chama taifa na makamu mwenyekiti wa chama taifa, baraza kuu linaweza kumuondoa pamoja na kuwa amechaguliwa na mkutano mkuu wa chama. Kifungu cha 3.6.36 F kinazungumza baraza kuu la chama likipiga kura kutokuwa na imani, moja kwa moja kiongozi hata kama amechaguliwa na mkutano mkuu wa chama anakoma nafasi yake ya uongozi. Viongozi tunaowazungumza hawajachaguliwa na mkutano mkuu wa chama, wamechaguliwa na baraza kuu la chama na kamati kuu ina mamlaka nayo. Sasa kuna jambo la ziada ambalo limetumika kupotosha maamuzi ya kamati kuu ya chama kwamba kifungu cha kanuni zetu sio katiba, na wamesema katiba, hapana, kanuni za chama juu ya idadi ya siku ya mtu kujieleza na utaratibu wa kujieleza. Aliyetajwa kuwa ni mwanasheria wa watuhumiwa amerejea, amesema katiba, lakini si katiba ya chama, kanuni za chama. Ametaja kanuni ya 6.52 ya kanuni za chama na nitainukuu ilivyo kwenye kanuni zetu. Inatamka na ameinukuu. Kwa mujibu wa ibara ya 5.43 na 5.44, mwanachama yeyote atachukuliwa hatua za kinidhamu ama kuonya ama kuachisha ama kufukuzwa wanachama bila kwanza a) kujulisha makosa yake kwa maandishi na kutakiwa kutoa majibu katika muda usiopungua wiki 2; b) kupewa nafasi ya kujitetea mbele ya kikao kinachohusika; c) mwanachama atajulishwa kwa maandishi uamuzi wa kikao mnamo wiki 2 baada ya kusikilizwa. Kwa baada ya kusoma haya maneno, wamesema kamati kuu imekiuka utaratibu huu wa kikanuni. Ni kwa bahati mbaya tu watuhumiwa hawakumwambia wakili wao ukweli kwamba kanuni hii ya chama ilishafanyiwa marekebisho muda mrefu na baraza kuu la chama na kukaongezwa kifungu D, kikaongezwa kifungu D katika kanuni za chama kinachotamka kamati kuu inaweza kuchukua hatua za dharura bila kuzingatia utaratibu uliotajwa kwenye B na C hapo juu, kama itaona maslahi ya chama kwa ujumla yanaweza kuathiriwa, isipokuwa mwanachama au kiongozi analalamikiwa atalazimika kuitwa kwenye kikao husika. Ndio maana siku ya kwanza, kwa kuwa mtuhumiwa mmoja hakuwepo kwenye kikao, maamuzi hayakufanyika. Maamuzi yakaenda kufanyika siku ya pili, basi siku ya tatu alfajiri, kupitia mjadala wa taarifa ya hali ya siasa, wakati mhusika akiwepo, akielezwa mataka haya ya kanuni, akijua kwamba anajieleza kwa mujibu wa kanuni, na hukumu ikatolewa kwa mujibu wa kanuni. Kwa huo ndio ukweli ambao uko kikatiba, huo ndio ukweli ambao uko kikanuni, na huo ndio ukweli ambao kamati kuu imeutumia, na huo ndio ukweli ambao chama kitaendelea kusimamia. Kwa hiyo tumeona tutoe ufafanuzi kuhusu masuala haya na tukaribishe kama in case kuna swala lingine tuweze kujibu.
Asante John, ingawa kabla hujachukua mengine nitaka kuambia tu kwamba kuna hii kitu ambayo kuna watu wanaichapisha hii.
Labda niseme bayana.
Wanaochapisha hii ya kama ni fake.
Sawa. Nimesoma kwenye vyombo vya habari. Nimesoma kwenye magazeti mbalimbali. Baadhi ya magazeti yamechapisha unaoitwa waraka ambao ndio wanasema hiki ndicho kilicho wahukumu viongozi hawa. Ni kwa bahati mbaya sana, waraka uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na uliochapwa kwenye magazeti ni waraka feki, ni tofauti na waraka ambao uliwasilishwa kwenye kamati kuu ya chama, ulikamatwa kwenye laptop za husika, wahusika walihojiwa nao, wahusika walihukumiwa nao. Sasa na wakakiri makosa ya kuhusiana na waraka huu. Jambo la msingi ni kwamba wameshaandikiwa mashtaka 11.
Waraka utakaotumika kwenye mashtaka yao ni waraka huu, na kama yalivyo hayo mashtaka kwamba yatatolewa katika hatua mwafaka, kwa sababu mpaka wahusika wapate barua na vikao vya chama vifanye kazi yake. Tutakapofika kwenye mchakato huo, ikiwa ni lazima kuutoa waraka halisi ambao wahusika walikiri mbele ya kikao wenye mambo makubwa zaidi na mengi zaidi, chama kitafanya hivyo mbele ya Watanzania.
Tunaanza na Adamu.
Yeah, mimi naitwa Adamu, natoka Radio Times FM.
Adam,
Adamu Senya. Mimi
kuspeculate kama nilivyosema, hatujafika huko, hatujawapa barua zao bado. Tunataka tuwakabidhi barua zao, wapate muda wa kujitetea, waje mbele ya kamati kuu wajitetee, ndiyo kamati kuu itoe maamuzi. Sasa tukishaanza kusema amesema hata ng'oka na nini, tunakwenda kwenye area ambayo ni purely speculative na sidhani kama hiyo ni sahihi sana. Naomba niseme kitu kimoja tu kwamba hiki chama kimevumilia, kimestahimili vishindo vikubwa sana. Tumepasuka mara nyingi sana. Tumeparaganyika mara nyingi sana. Enzi za kamati ya Bomani, kisoma vichwa vya habari vya magazeti, Chadema ya pasuka kwa sababu ya Zitto kuingia kamati ya Bomani. Chadema yakapasuka kwa sababu ya Chacha Wangwe. Chadema ya pasuka Amani Walid Kaburu. Chadema ya pasuka kwa sababu ya mabomu. Chadema ya pasuka kwa sababu ya gaidi huyu. Naibu katibu mkuu Shaibu Akwilina. Tumekufa mara nyingi sana. Lakini vile vile tumeibuka mara nyingi sana. Haitakuwa mara ya kwanza wala ya mwisho kutangazwa tumekufa, kutangazwa dead and buried. Lakini tukaibuka. Naomba nizungumze maswali ya muhimu kwa sababu nafikiri ni maswali muhimu sana kufafanuliwa vizuri. Huu mkakati uliandaliwa kwa ajili ya kumwandaa mtu wao, na kwenye waraka anaitwa mtu tunayemtaka. Wengine wanaitwa mpinzani wetu, wengine wanaitwa wanaelimu magumashi, wanaitwa wana akili ndogo, mtu wao. Sawa sawa. Ndugu zangu, chama hiki mwaka jana tulitengeneza kitu kinaitwa mwongozo wa kutangaza kusudio la kuwania uongozi kwenye chama, kwenye mabaraza ya chama na kwenye serikali. Tulitengeneza mwongozo wa namna ya watu kugombea uongozi. Niseme la pili kuhusiana na mwongozo huo. Tuliutengeneza kwa sababu hizi chokochoko za nani anataka kugombea, kwani zimeanza jana? Si zimeanza siku nyingi. Tulikaa kama chama na Mheshimiwa Zitto Kabwe na wengine tukatengeneza mwongozo wa namna ya kutangaza kukusudia kugombea. Tulisema kukusudia kuwa kugombea uongozi si uhaini. Tukasema si dhambi. Tukasema vile vile tusipoweka utaratibu tena hivyo vyama vitatu, tukamwambia wajibu wa kumlipa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni wajibu wa serikali. Hawezi akalipwa na anaowakagua. Sio utaratibu, sio sheria. Tendwa akapotea. Tukaja mwaka 2011 hiyo hiyo, kwa sababu ya huo ugomvi, CAG akakaa na vyama pamoja na msajili wa vyama. Tufanyeje? Msajili CAG, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anasema sina fedha za kufanyieni ukaguzi, na nyie mnasema hamna fedha za kunilipa, tufanyeje? Ikakubaliwa kwa maandishi kwamba utaratibu wa zamani uendelee kutumika mpaka pale Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakapopewa fedha na serikali za kukagua vyama. 2011, mwaka jana 2012 Septemba tukaandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa. Bodo, jamani, si hivyo? Haijulikani zilitoka lini, zilitokeaje, zimekwenda wapi, zimetumiwaje, haijulikani. Anayejua ni mwenyekiti, wanaitwa kwenye nani, mpinzani wetu, mtendaji mkuu na mkurugenzi wa fedha Anthony Komu. Si ndivyo inavyosemwa huku? Tangu 2009 Sabodo alipotupa ile milioni 100 ya uchaguzi, milioni 100 iko kwenye ripoti iliyoletwa kwenye kamati kuu ya chama ya mwaka ya fedha za 2010 na ipo kwenye ripoti iliyokaguliwa tuliyopeleka kwa msajili wa vyama. Tunaelewana? Lakini mtu anaenda anasimama kwa sababu ni naibu katibu mkuu, kwa hiyo ataeleweka, ataaminika, anasema hizi fedha hazifanyi nini? Anayejua ni mwenyekiti tu. Hizi fedha hesabu zake, taarifa za fedha zimeletwa kwenye kamati kuu. Zitto ni mjumbe wa kamati kuu, Kitila Mkumbo ni mjumbe wa kamati kuu. Mimi nimehudhuria vikao vya kamati kuu tangu 2004. Sijawahi kumsikia Zitto au watu wa aina yake wakihoji masuala ya fedha za chama kwenye vikao vya chama, kwenye kamati kuu. Fedha za Sabodo hawajawahi kuhoji hata siku hii. Hoja za ruzuku hawajawahi kuhoji hata siku hii, hata siku moja. Hoja nini ile
Watia saini.
watia saini. Kozi alisema sio, hataki kuwa mtia saini. Sawa?
Amesema amejitoa wakati hajawahi kuwa mtia saini.
Hajawahi kuwa mtia saini.
Sasa unajitoaje kama hujawahi kuwa mtia saini?
Hajawahi kuwa mtia saini. Tunaelewana? Hajawahi kuwa mtia saini. Na hata kama angejitoa, so bloody what? Kama alijitoa, kwa hiyo kwa sababu wewe hutaki kuwa mtia saini, ndio sisi mafisadi. Kama sisi ni mafisadi, onyesha kwenye vikao vya kamati kuu lini ulisema sisi ni mafisadi. Kwenye kamati kuu hata moja. Onyesha. Hawezi akaonyesha. Oh, mwenyekiti ndio mnunuzi pekee wa vifaa vya chama. Ha? Jamani. Jamani. Haya mambo yamezungumzwa siku zote kwenye kamati kuu. Akiwepo Zitto Kabwe, akiwepo Kitila Mkumbo. Hawajawahi kubisha hata siku hii. Haijawahi kuwa hoja. Inaletwa hapa ili watu waaminishwe kwamba mwenyekiti ni fisadi, mtu tunayemtaka aingie kwenye nini? Na ndio maana wanasema mkakati huu uwe wa siri kubwa. Wanaficha nini? Wanaficha nini? Kwa nini iwe siri kubwa? Kama haya mambo ni ya kweli, kwa nini iwe siri kubwa? Ni mambo ya uchonganishi, mambo ya uzushi, mambo ya uongo. Ndio maana hawawezi wakayatoa nje. Tulipowakamata, mimi sijahusika.
Labda nimalizie kwa ufupi swali la Adam Times FM kuhusiana na bendera, mabango kutolewa Kigoma, t-shirt kuchomwa na mambo kama hayo. Ndugu wanahabari, naomba tu mfahamu kwamba Kurugenzi ya Ulinzi na Usalama imefanya ufuatiliaji wa matukio yaliyokuwa yanatokea Kigoma. Na katika hatua ya sasa imebainika kile ambacho kilikuwa kinafanyika Kigoma kilikuwa ni mchezo wa kuigiza na usanii. Na tawi letu la chama lililohusika sasa walikuwa na kikao jana na wana kikao kingine leo, Wametupa taarifa ya maendeleo yote, na katika hatua mwafaka watazungumza na vyombo vya habari juu ya hatua ambazo zilifanywa na watu ambao sio viongozi wa tawi lile la chama wala sio wanachama dhidi ya tawi la chama kwa namna hiyo. Mwandike. Kwa katika mazingira kama haya, ndugu zangu, mnaweza mkaona jinsi ambavyo kuna njama na njama dhidi ya chama, na katika mazingira hayo ya njama dhidi ya chama zinazokiuka katiba, kanuni, maadili na itifaki, ni wazi kwamba chama hakitasita kuchukua hatua, na ndio maana kimechukua hatua. Na kwa vyovyote vile, mpango wowote wa kuzusha hoja za uongo tofauti kwa lengo la kutafuta huruma kwa umma, kutafuta huruma kwa umma na kujaribu kuhamisha mjadala, hauwezi kukizuia chama kuendelea kusimamia kanuni, katiba na itifaki. Na nimalizie kwa kusema kwamba wakati hatua hizi zikiendelea, mkurugenzi ameeleza kuhusu operation za chama, na operation hizi ndugu zangu, dhamira yake kuu ni kukijenga chama kuanzia vijijini, kuanzia mitaani, kuanzia ngazi ya chini kabisa, kwa lengo la kuiondoa CCM madarakani kwenye uchaguzi wa 2014 na uchaguzi wa 2015. Kwa pamoja na yote haya yanayoendelea, chama hakitaacha kazi kilichoanza ya ujenzi wa chama kupitia uchaguzi wa ndani ya chama, programu ya Chadema ni msingi, programu ya M4C ya kanda, na chama hakitaacha kuendelea na uchaguzi mpaka uchaguzi utakapokamilika mwaka 2014, kwa sababu tunaamini organization thabiti ya chama, mtandao thabiti ya chama itakuwa ni msingi wakati wa kura za maoni ya katiba mpya, msingi wakati wa uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa, na msingi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 kwa ajili ya kuondoa CCM madarakani. Na yoyote atakayekuwa kikwazo kwa azma hii, awe ndani au nje ya chama, huyo tutashughulika naye. Tunawashukuru sana wanahabari.